Ladies and gentlemen, who has taken the award of Social Activist Award? Our eyes on the screen.
Social Activist of the Year 2023-2024, YUSUPH PANGOMA. Kupitia mtandao wake wa kijamii kuonesha kila anachokifanya, ameweza kupata misaada kutoka kwa wadau mbalimbali kuwawezesha watoto wa shule hiyo kupata vifaa vitakavyosaidia mazingira fanisi na salama ya kusomea na kufurahia elimu, ikiwemo mavazi kwa wanafunzi na vifaa vinginevyo. Hongera sana YUSUPH PANGOMA. Tuzo ya Mbeleko ya Jamii mwaka 2023-2024 hakika ni yako.
Tuna appreciate unachokifanya, hongera. Pokea tuzo hii ikiwa ni ishara ya kukushukuru na kukupa maua yako katika kile unachokifanya mwaka huu, na Mungu akuwezeshe hata mwakani uweze kufanya vizuri zaidi. Karibu sana. Karibu sana baba yangu, uzungumze. Karibu sana.
Asante sana. Habari zenu jamani? Shikamoni wakubwa zangu, shikamoni dada zangu. Kwa majina naitwa Mwalimu YUSUPH PANGOMA kutokea mkoani Mara, wilaya ya Serengeti. Nimeajiliwa tangu 2018 katika vijiji hivyo vya Gantamome, shule ya msingi Korongo. Mimi ni mwalimu wa kawaida sana. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru wazazi wangu ambao wako chini ya ardhi. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, amina, pale ambapo walipo, Mwenyezi Mungu aondolee adhabu hiyo. Lakini pia nawashukuru wadau wa social media, kwa maana wadau mbalimbali ambao waliniona, wakiwepo wanaharakati, wadau walioko kwenye Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani, wote Wakristo na Waislamu. Nilikuwa nikisaidiwa na hao katika kuwapushi watoto vijijini, na hilo swala limetimia, kwa maana tangu 2018 sikuangalia changamoto ambazo zimepangiwa kijijini nikaona kwamba ndio sehemu ya kukimbia ualimu. Hapana, nilipopangiwa katika mazingira nikaona ni muda wa kutumia fursa, kwamba hii fursa ya kuwasaidia watoto na kuwasaidia na kuzisolve changamoto, mimi ndio mwalimu ambaye nimetumwa na serikali kwenda kufanya harakati za usaidizi. Kwa hiyo kama mtumishi wa serikali na pia mtumishi wa umma, ninapaswa kwenda kufanya mambo yaliyo mema na kuwatengeneza vijana walio sasa au walimu wa sasa ambao wakipangwa maeneo mengine wanakimbia, basi wasikimbie. Lakini pia namshukuru dada Dina Mario kwa kuliona hili na fursa hii. Pia na wadau wote ambao huko wamenifollow kwenye mitandao ya kijamii, wako wadau mbalimbali wananitumia misaada, inakuja Musoma, wanaleta viatu, wananipa pesa, pesa zile zinafika kama inavyotakiwa, na mnaona kupitia content ninazotengeneza kwa kweli zinahamasisha. Mungu awabariki sana na Mungu awape mkono huo huo huruma. Binafsi yangu hapa naweza nikaeleza na changamoto nyingi, na shule yangu ninayo ina changamoto ya photocopy machine ambayo inahitaji mpya kabisa. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Mtanda ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara kwa kunipatia umeme. Lakini pia nawashukuru viongozi wote wa kisiasa na wale nje ya siasa, wamefanya jambo zuri sana kunisapoti. Ipo siku tutafika kule juu na tutaweza kufanya mapinduzi katika tasnia ya elimu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.